Kipindi ni Hawavumi Lakini Wamo. Jina langu ni Rajab Zomboko na hapa ni ITV Super Brand, habari ya dunia. Kama kawaida tumekutana tena leo katika kipindi chetu tunachokipenda, kipindi bora cha Hawavumi Lakini Wamo. Nia na madhumuni ya kipindi hichi ni kukutoa wewe msanii chipukizi ambaye unajiona uwezo unao ila umebanwa kwa njia moja au nyingine. Hapa ITV ndiyo kimbilio lako na kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo ndiyo msaada kwako. Na mimi muongozaji wa hapa sina zengo la aina yoyote. Ninachokushauri, chukua kazi yako, divu yako, DVD yako, weka getini pale ITV, andika jina lako, jina lako la kisanii, hapa utatendewa haki. Weka na namba yako ya simu, sisi tutakuita. Usinitafute mimi wala Sande Temba, computer producer wangu huyo. Ukiniletea mimi au ukimpelekea Sande utatupa tu tukaangalia na watoto, lakini lazima kazi yako ifike getini, iingie ndani, basi utapigiwa simu na utaitwa hapa kama walivyofanya wenzako. Tunaendelea na leo nina wageni wengine vile vile. Karibuni katika studio za ITV.
Asante.
Kabla hujajitambulisha dada, mimi nataka kwanza uwaite watu kwa kibao kimoja, uimbe kwanza wimbo mmoja ili watu wajue kwamba kuna mtu hapa amekuja. Nataka uimbe ule wimbo mwanzo mwisho vizuri kabisa, najua unauweza kuuimba.
Wimbo wangu.
Ule wa ambao ndio mwalimu wako. Si una mwalimu?
Okay.
Sio mwalimu wa kumuona, wewe si mwalimu kabisa amekufundisha. Sasa nataka uimbe wimbo wa mwalimu wako ajue kabisa leo tuna mwanafunzi wa mwanamuziki fulani.
Sawa sawa.
Lete maneno.
Iyo yo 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 yo. Aliyo sarumo wa mawe ayendera kingimua ayendera kabiringimua tiningenda mwanzo mkioma kuchumbo mbili wazungu akubete kisagita shanga mwabasigazi babiri bambaza kabara kesarume bamkozo muyo gweibunda shanga obwamba ni bujwa tekao munwa byayanga mawe nisirike nchweke tangoba ulira bazaire bange ulira ngambe ulira bakuru bange ulira ngambe yo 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 yo. Alidi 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 na Filimoni walipendana, mapenzi yao kweli yakadumu. Mwenye wivu ajinyonge baba, mwenye wivu ajinyonge, mwenye wivu ajinyonge kweli, mwenye wivu ajinyonge.
Mwenye wivu ajinyonge, mwenye wivu ajinyonge.
Ulira bazaire bange, ulira ngambe, ulira bakuru bange, ulira ngambe.
Asante. Unaitwa nani?
Mi naitwa Jasmine Kokwenda Modest.
Mtazamaji umemsikia anaitwa Jasmine
Kokwenda Modest.
Modest. Wewe ni mwanafunzi kabisa wa Saida Karoli.
Kabisa kabisa kabisa.
Na umemtendea haki, umemchukua. Mimi nina uhakika kwamba Saida Karoli anarudi kwa njia ya kwako wewe.
Sana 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 sana.
Hivi kabla hata sijakwenda mbali, Saida yuko wapi jamani?
Saida yupo na yupo Mwanza kwa sababu alijenga Mwanza, ndo anakoishi na familia yake.
Anatutia majonzi. Mimi huwa nalia nikisikia sauti ya Saida Karoli, mwanamuziki ambaye alikuja kwa kishindo kweli kweli.
Sana. Alitutambulisha na kutuwakilisha ndani ya nchi na nje ya nchi. Na alifanya vizuri sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo Mwanza anafanya nini sasa hivi?
Anaendelea na muziki.
Anaendelea na muziki.
Ndio, ila sasa hivi anajimanage mwenyewe.
Sawa sawa. Wewe umetuletea wimbo wako unaitwa
Omunyamulo.
Omonyamulo wa Kihaya huu.
Ndio. Wa Kihaya.
Maana yake
Omunyamulo ni nguo ambayo ilikuwa inatokea Kampala, Uganda. Hiyo nguo ilikuwa ilipoingia pale kijijini, watu wakawa wanaipenda sana, ilivaliwa sana. Kwa hiyo ikatokea kwamba kwa mwanamume Usipomnunulia mwanamke omunyamulo ndani ya palaliki, yani hapatoshi.
Mm. Eh, eh.
Ni shida kweli kweli yani.
Eh.
Mtu anafungasha kabisa kwa ajili ya omunyamulo. Kwa hiyo nikaona ni vyema niwakumbushe kwamba kuna kitu kilipendwa sana na
Kwa hiyo sawa sawa. Sawa, safari yako ya kimuziki, wewe unafanya muziki wa asili na muziki mwingine unafanya, lakini hasa muziki wako ni wa asili.
ndio. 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 Ni wasi.
Safari yako mpaka kutuletea hiyo Umunyamulo ilikuwa imeanzia wapi mpaka sasa hivi upo hapa?
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Mm.
Mimi nilianza nikiwa dansa. Kwanza kabla ya kuwa dansa, nilikuwa naimba sana nikiwa shuleni na kanisani.
Mm-hmm.
Nimeimba mimi kwaya nikiwa darasa la 3.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naimba sana, nilikuwa na kipaji sana cha kuimba.
Mm.
Baadaye nikawa nacheza ngoma hizi za kienyeji hizi.
Mm.
Nikawa nacheza sana, wananichukua nacheza kwenye harusi, lakini wazazi wangu wakawa wapendi hicho kitu. Mimi mama yangu alikuwa anapinga kabisa hilo swala.
Mm.
Basi baadaye ya hapo nilipomaliza kidato cha 4 Pambaseko Mwanza, ndo nikaondoka kuja Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nilikuwa sijui nianzie wapi, lakini nikaja kukutana na mzee mmoja anaitwa Mbunju, kiongozi wa Simba Theatre International.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya pale mazoezi, akanichukua nikawa nafanya mazoezi, tukawa tunacheza sindimba na Alizombe.
Mm. Mm.
Nimecheza sana hizo ngoma. Baada ya hapo nikachukuliwa na Saida Karoli, alikuwa ameshatoka ndo kipindi hicho yuko juu sana.
Mm.
Nikaingia pale, nimefanya naye kazi ndani ya miaka 7.
Mm. Kwa hiyo ndani ya mafanikio ya Saida Karoli wewe ulikuwemo mle ndani.
Nilikuwemo.
Mmekula sana kuku.
Nilikuwepo. Kwa hiyo tukiwa tunafanya show za hapa ndani ya nchi, nje ya nchi mpaka Ulaya.
Mm.
Baada ya hapo Saida Karoli alipomaliza mkataba wake na bosi wake, akawa ameamua kuishi Mwanza.
Mm.
Kwa hiyo mimi aliondoka na baadhi ya madansa, lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaweka makazi hapa sikuweza kuondoka. Kwa hiyo nikabaki hapa, akawa ananiita kwenye show.
Mm.
Akiwa na show ananiita. Lakini mimi baada ya hapo nikaona kwa nini kipaji changu kipotee. Na bosi wetu huyu alishawahi kuniambia kwamba we ni mwimbaji. Yule hataki kusikia unaongea hivi, anajua kabisa hii ni sauti ya mwimbaji.
Mm.
Lakini akaniambia ukitaka kutoka subiri Saida ashuke, alafu wewe ndio uje uanze muziki. Kwa sababu sasa hivi ukiimba CD itanunulika wakijua ni ya Saida Karoli.
Mm.
Hawataamini kwamba wewe uko peke yako unajitegemea. Basi na mimi nilisikiliza ushauri. Mwaka jana ndo nimeanza kutoa nyimbo yangu ya kwanza ambayo ndo hii Mnyamulo.
Mm.
Nimeanza kurekodi, nikaingia studio nikarekodi. Kurekodi ikabidi nipige album. Nimepiga album yenye nyimbo 8 ambayo nimetengeneza kwa Shady Clever.
Mm. Mm.
Nimetengeneza pale, nikaa nimefanya video moja kutokana na uwezo wangu kuwa mdogo.
Mm.
Nimefanya video moja tu ya Omunyamulo. Na hapo nikawa nimeitwa Arusha na kampuni moja inaitwa Mkundi Promotion. Nimepiga nyimbo kule ambayo mle kuna Kiswahili, Kisambaa na Kiswahili na Kisambaa. Nimemshirikisha jamaa mmoja anaitwa Jaidiri wa pale Arusha, ni msanii mkubwa maarufu sana pale Arusha.
Mm. Sasa kwa hiyo sasa hivi unajitegemea we mwenyewe kimuziki.
Mimi najitegemea mwenyewe, sina manager, sina mkurugenzi, sina mtu yoyote anayenisaidia.
Mm. Sawa sawa. Kwa Saida Karoli ulifaidika na nini katika uimbaji?
Mimi nilichofaidika ni kutembea nje ya nchi, kujuana na watu mbalimbali. Kwa mfano wakati tuko pale tulikuwa tunaenda mpaka kwa rais, tunaenda mpaka wapi. Kwa hiyo hiyo ilinifanya niwe na confidence ya kujielewa na kujua kwamba muziki ni jinsi gani unaweza kukufikisha mbali na kupiga matamasha makubwa.
Mm. Mm.
Pia nilihudhuria Kora Africa ambayo ilifanyika South Africa mwaka 2005, ambayo nilikutana na wasanii kibao ambao ni Afrika nzima, wote mko pale mnakutana.
Mm.
Kwa hiyo ile ilinifanya kwa kweli nashukuru mpaka leo kwamba ilinifikisha mbali nikawa na uelewa.
Sasa kwa nini umechukua muda mrefu sana kuingia katika game wewe mwenyewe?
Mimi nimechukua muda mrefu kwanza.
Kwa sababu hata Sauda kupotea sio mwaka huu wa jana kama ulivyosema, mwaka juzi, ana miaka karibu hata 7 8.
Ni kweli. Hiyo yote inatokana na kwamba kipato ni kidogo, kuingia studio kunahitaji pesa, na pia kufanya video ni gharama sana. Kwa hiyo ikanikuta mimi nachelewa kufanya kile kitu ambacho nakihitaji. Nikajikusanya taratibu mpaka hapo ndo nikaanza, mwaka jana ndo nikaanza kurekodi albamu yangu.
Wewe ni dancer.
Ndio.
Sasa hivi uko kama nani? Yani una kundi au uko peke yako?
Mimi na kundi ambalo kundi langu lina watu 6 na madansa wa 5, mimi nikiwa wa 6.
Kundi la kwako mwenyewe.
Ndio.
Unaishi vipi sasa na hilo kundi lako?
Kwa kweli mimi madansa wangu kuwamiliki nashindwa kutokana kwamba sina kazi zile za mara kwa mara. Lakini nawapa uhuru kwamba wafanye kazi kwa wengine, unakuta wanachukuliwa na wengine wanafanya, ila napowahitaji wanakuwa wanakuja kwangu tunafanya kazi.
Unafanyia kazi sehemu zipi sasa? Manake uonekane, watu hawajui, watu wengine watastuka wakisema, huyu dada mbona ana uwezo wa kuimba, siku zote alikuwa wapi?
Mimi kwa kweli kazi nyingi ambazo nimezifanya ni za harusi. Alafu matamasha haya sio sana. Nimefanya Morogoro tamasha, niliandaa mwenyewe, na kuna tamasha ambayo niliwahi kuitwa pia. Alafu nimefanya Mwanza na nikafanya tamasha Songea.
Watu wanajua kama wewe ulikuwa ni mtu wa Saida Karoli au watu wanakujua kwa kupitia kazi unavyofanya wewe mwenyewe? Kuna watu ambao Watanzania wanajua kwamba huyu tunayemwalika alikuwa yupo na Saida Karoli.
Kuna watu wengi ambao wanatambua kwa sababu kwenye video za Saida mimi pale nipo. Kwa hiyo kuna watu wanajua kupitia kwa Saida Karoli na kuna watu wanaojua kupitia YouTube ambapo nimeweka video yangu ya Omunyamuro.
Sasa unatumia jina gani sasa wewe sasa hivi? La kundi au la kwako mwenyewe?
Mimi natumia jina langu mwenyewe. Jasmine ni jina langu mwenyewe, Kokwenda ni jina la ukoo na Modest ni jina la babangu. Pia kwenye Insta huwa natumia sana Just the African Lady. Kwa hiyo watu wengi wanapenda sana kuniita African Lady.
Mimi nina imani leo umeonekana hapa, ukitoka hapa utakuwa mtu mwingine kwa sababu uwezo wako ni mkubwa sana. Unajua kama unavyosema bosi wenu alikwambia ni kwamba unapoongea mtu akiongea anajua kabisa huyu ni mwimbaji.
Asante sana.
Hakika sauti yako unavyoongea ni kwamba ni sauti ya kuimba.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ni sauti ya kuimba kabisa. Kuna mtu mwingine akiwa anaongea unaweza kusema ah, huyu anaweza kuimba kweli, lakini wewe sauti yako akisikia mtu anajua hii ni sauti ya kuimba.
Asante sana.
Mzee mzima, umemsikia dada hapa kitambo, lakini alikuwa kapotea kapusi, alikuwa hajiamini sijui kitu gani.
Naam, naam. Nimemsikia sana sana. Yuko vizuri, yuko vizuri.
Wewe unatakiwa ujiamini, uwezo wako mkubwa sana. Umetuletea wimbo gani hapa?
Nimeleta nyimbo yangu mwenyewe inaitwa Nitampataje. Ni video ya pili kufanya mimi mwenyewe kwa mikono yangu, kwa juhudi zangu mwenyewe, ni video ya pili.
Sawa, unaitwa nani? Watu wana
Jina wazazi wangu walivyonizaa waliniita David Mbaraka Madembwe. Lakini katika masuala ya sanaa lina maana sana, lakini katika kutafuta ugali nikaona nitumie kupitia jina langu lile lile.
Lakini ukaliona lile jina halina maana ukalitupilia mbali. Sasa hivi una
Nikatoa tu herufi kadhaa pale nikabaki na VDMB wa Tanzania.
V
VDMB.
V D au V D?
VD VID
V D. V D M D.
MB
V D M B wa Tanzania.
wa Tanzania. Hii wa Tanzania tu mashabiki ndo walinipa, waliongezea eti VDMB wa Tanzania, ila zaidi ni VDMB.
Sawa sawa.
Naam.
Watu wanataka tusikie vocal, kama unataka kutupa vocal ya sababu wimbo wako, wimbo wa mtu, ili watu waone kwamba huyu ni mtu aina gani.
Matapishi ni kinya, kama huwezi rudisha kwenye kinywa, japo mengi ulisema, kama nuru ghafla ukazima, ikawa ngumu kukusahau, nikasema moyo ukome, kwa kali sumu na madharau, penzi ulivunja na ngome, si unajua hata nikilia siwezi kutokwa na machozi, wewe ndo ulifanya moyo wangu ukaona wengi waongo, tena ukaudhulumu nafsi yangu, Ulivunja penzi kwa male, leo natamani wewe, kurudia zamani ni ndoto. Yeah. Nampenda sana Rich Mavoko, nampenda sana sana sana. Licha ya wasanii wengine, lakini nampenda sana Rich Mavoko. Ndio.
Kwa hiyo unasikiliza nyimbo zake ndio unapatana. Unajua kusikiliza wimbo wa mtu na unapata vile vile vitu.
Ni kweli moja ya watu ambao huwa nasikiliza nyimbo zao alafu unapata idea ya kwako ni Rich Mavoko, Alikiba, Diamond, yani watu hawa ni wale watu ambao wanajituma. Mimi wanapata vitu kutoka kwao, lakini ninapokuja kutengeneza kitu cha kwangu sifanyi kama wao, nafanya mimi kama mimi.
Sawa sawa. Umeleta wimbo umesema unaitwa Nitampataje.
Naam. Unaitwa Nitampataje.
Safari yako sasa ya muziki mpaka kutuletea huo Nitampataje, umetokea njia gani?
Safari yangu kimziki mimi nilianza kuimba nikiwa mdogo mdogo, nikiwa darasa la 5. Kipindi hicho na nilikuwa na uwezo wa kuandika, niko shule na kipindi hicho tuko kanisani, mimi nilikuwa na uwezo wa kutunga nyimbo. Tunaenda kuimba kanisani kwa ajili ya vitu tofauti tofauti, iwe ni harusi, iwe ni sherehe tofauti tofauti ambazo zinafanyika kanisani. Mimi ndo nilikuwa mtunzi, ndo nilikuwa nafundisha wenzangu. Rasmi nyimbo yangu ya kwanza kabisa ya kidunia sasa, masuala ya Bongo Flava. Nyimbo yangu ya kwanza nilirekodi baada ya kumaliza kidato cha 4. Hiyo ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2011. Baada ya hapo tena nikaendelea kusoma, kwa hiyo nikaa kama tena nimesitisha muziki. Mwisho wa siku tena nilivyoona masomo yangu nimefikia sehemu fulani, nikaanza kuimba sasa rasmi, ambapo nilifanya nyimbo inaitwa Nipe Nionje. Nipe Nionje na video, ni nyimbo nzuri pia inatazamika vizuri kabisa. Baada hapo nikaa natoa audio nyingi kwa juhudi zangu mwenyewe. Mwisho wa siku nimekuja kufanya kitu kinaitwa Nitampataje. Hii ni audio pamoja na video.
Kwa nini ulikuwa unatoa tu audio ambazo watu hawakujui? Audio zilikuwa zinasaidia nini unafikiri kuzitoa toa tu? Si kama ulikuwa unatupa tu hela zako kwa kuliko ungekaa ungetengeneza kitu kimoja na video moja kama hivi sasa hivi ndio umeweza kuileta.
Kuna vitu ambavyo tulikuwa najifunza kupitia watu tofauti tofauti, nikiangalia ITV, nikiangalia Hawavumi, kuna vitu watu walikuwa wanavisema kwamba ili mtu akusaidie inabidi we mwenyewe ujitume ufike sehemu fulani kwanza. Kwa hiyo pia ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha juhudi zangu kwamba nimetoka sehemu gani na inabidi nielekee sehemu gani. Hiyo ilikuwa ni kuonyesha kwamba nina moyo na hicho kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo ilikuwa inanibidi nijifunze kupitia hata zile nyimbo nyingine. Nyimbo nzuri kabisa zinachezeka vizuri, lakini swala ilikuwa ni hata mtu anavyokusaidia aone huyu mtu yuko serious kweli na kitu anachokifanya. Ndio.
Sawa, muziki wenu una changamoto nyingi kwa vijana sasa hivi wanatoka kila siku.
Ndio.
Wewe umejiandaa vipi kupambana na soko la muziki ambalo lina watu watatu, lina watu ambao wapo juu, lina watu wapo kati wanataka kuwafuata waliokuwepo juu, na lina watu wa chini nyinyi ambao mnataka kwenda kati afu mkitoka kati muende juu.
Ndio. Kikubwa mimi nafikiri ni kujituma, heshima, adabu na utii. Hivi vitu ni vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza vikakufanya msanii upambane na changamoto za aina yoyote ile ili ufike sehemu fulani nzuri. Heshima, adabu na utii. Alafu mwisho wa siku mengine yatafuata. Kwa mfano sasa, nimeonyesha heshima yangu, nimefanya kitu changu kizuri, Brother Zomboko umeniita kwenye kipindi chako cha Hawavumi lakini Wamo. Yaani hii ni kwangu ni heshima kubwa sana. Na nafikiri ni hatua ambayo nimeipiga. Kuna watu wengine hawajafanikiwa hata kufika ITV kuleta kazi yao. Kwa hiyo nafikiri kujituma ndo kutafanya upambane na changamoto tofauti tofauti ili tufikishe mziki wetu sehemu fulani.
Sawa sawa, maana muziki una changamoto nyingi kweli kweli, unaweza ukanasa sehemu, hata suruali tu inaweza kukunasisha sehemu.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ugumu unakuja pale ambapo tunakuwa hatuna vipato vya kuweza kukizi vitu tofauti. Kwa mfano, inabidi uingie studio kubwa nzuri ufanye mziki mzuri. Unaweza kaa sawa, una uwezo wa kutunga vizuri, unaweza kuandika mashairi mazuri, lakini huna kipato cha kwenda studio kufanya kazi nzuri.
Wimbo wako umesema unaitwa nini?
Unaitwa Nitampataje.
Nitampataje? Hebu nataka hiyo nguo iliyogombewa nataka uniimbie kwanza.
Okay. Nimbazo munyamuro wo ojonguliro munyamuro. Nimbazo munyamuro wo ojonguliro munyamuro. Nimbazo munyamuro ewajo jonguliro munyamuro. Nimbazo munyamuro ewajo jonguliro munyamuro. Leba nimbaza nimbazanye mawe nimbaza nimbaza. Leba nimbaza nimbazanye mawe nimbaza nimbaza.
Goba mshana ndimunindiranye mazima tikyabakiro tigoba mshana ndimunindiranye tinolizibwaki eba nolizibwaki nti omunyamuro bakaburara na nshamba mawe ojonguliro munyamuro bamuleba nangote baba ojonguliro munyamuro nimbazo munyamuro wo ojonguliro munyamuro nimbazo munyamuro wo ojonguliro munyamuro nimbazo munyamuro hewajo ojonguliro munyamuro nimbazo munyamuro hewajo ojonguliro munyamuro iwe Maxi Siza ojoguliro munyamuro iwe Maxi Siza ojoguliro munyamuro nimbazo munyamuro wo ojoguliro munyamuro nimbazo munyamuro wo ojoguliro munyamuro. Ni Jasmine Kokwenda the African Lady.
Asante, umemwangalia Jasmine
Kokwenda.
Kokwenda. Jasmine Kokwenda African.
African Lady.
Muziki kwako wewe unahitaji sasa hivi ni kujulikana kama wewe, lakini njia za muziki nyingi umepita na umeziona, matatizo umeyaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulikuwa na mwanamuziki mkubwa kabisa wa kike ambaye alifika juu kabisa, halafu akaja ameporomoka moja kwa moja.
Ndio.
Kuna kitu umejifunza kupanda kwa Saida Karoli ambaye ulikuwa naye? Maana mlipanda wote na mkaporomoka wote, kwa sababu Saida angekuwa yupo juu mpaka sasa hivi na wewe ungekuwa upo juu kupitia kwake, kwa sababu unaweza kufanya kazi kwa mtu akiwa juu na wewe yale mafanikio nayo unayapata.
Ni kweli.
Kuna kitu umejifunza katika muziki kupanda kwa Saida Karoli mpaka na kushuka kwake?
Ndio. Ni kweli. Kwanza kitu ambacho nilijifunza kwa Saida, nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza kuimba live. Hicho ni kitu ambacho nilijifunza kwake namba moja, ambacho yeye huwa hatumii playback hata siku moja. Huwa anatumia live, anaimba live, yani anajiamini, anaimba.
Mubashara, siku hizi hapa ITV hatusemi live, tunasema mubashara.
Ehe. Safi kabisa.
Kiswahili.
Pili, nimejifunza vitu kwamba msanii bila management huwezi fika mbali. Hicho ni kitu ambacho kinatukwamisha sana katika mziki, kwamba lazima upate management ndio ufike mbali. Kwa hiyo na mimi ni kitendo cha kuja hapa nilikuwa naomba kwamba ajitokeze mtu yoyote tufanye kazi ili management yangu iweze kufika mbali, mziki wangu uweze kufika mbali, nisije na mimi nikaishia tu huku hewani, maana unaweza ukiwa wewe kama wewe unaweza ukaishia chini usifike mbali. Kwa hiyo kipindi kile Saida akiwa na management ya Mzee Mta, kwa kweli alisikika sana, alifika mbali, kazi zake zilifika mbali. Naamini kwamba na mimi nikiwa na management kazi yangu itafika mbali.
Wewe mwenyewe wakati ulivyokuwa naye na kimaisha nawe ilikuwaje? Achilia muziki, kipato kilikuwa kinaridhisha wakati mko vile mnazunguka nini?
Kwa kweli kipato kilikuwa akitoshelezi. Tulikuwa tunapata kipato ambacho unakuwa na maisha tu ya kawaida, lakini
Ukiangalia watu kwa mfano kama mlifanya onyesho moja msururu wa magari nafikiri kutoka uwanja wa ndege mpaka wapi, ndio
mpaka uwanja wa Taifa.
mwanamuziki ambaye anaongoza kwa msururu wa magari katika nchi yetu ya Tanzania, hakuna kama Saida Karoli. Nafikiri wewe ulikuwepo katika ule msururu na unaona tuna wanamuziki wengi sasa hivi wanapendwa hapa, si kina Diamond, kina Ali Kiba, si kina nani.
Na kweli ndio,
Weshafika msururu kama ule wa Saida Karoli?
hapana. Na katika ujazo wa watu, show ambazo tulikuwa tunazifanya sisi, hakuna mtu amepata watu kama Saida Karoli.
Hakuna.
Sisi ile na Kivubo ya Uganda nikikumbuka, walijaa watu mpaka wakafa watu 4 uwanjani, na maana wamekosa hewa, kwamba wingi wa watu. Mpaka Saida kuna kipindi alikuwa amefungiwa kabisa Uganda, akaenda kwa Museveni kuomba msamaha, akakubalika, akaanza tena, kwa sababu Uganda wanampenda sana. Mpaka kesho ukimpeleka Saida lazima upate hasara, upate hasara. Ni mtu ambaye bado anakubalika kimziki. Kongo vile vile tulijaza watu, Burundi tulijaza watu, hakuna sehemu ambayo tulienda tukakosa watu. Ilikuwa ni watu wengi sana ambao mimi sijawahi kuwaona. Unacheza lakini unasikia mpaka miguu inatetemeka kutokana na wingi wa watu. Ni kweli kabisa.
Wewe una mfano mkubwa, sio mchezo. Uwanja wa Taifa ulifurika, hata mechi ya Simba na Yanga haioni ndani.
Sana sana sana. Ila mimi nachoomba ni waombe Watanzania, Watanzania tuwe na Tuwe na tabia ya kusapoti kitu chetu.
Ni kweli.
Mziki wa asili umesahaulika sana sana.
Ni kweli.
Kuna Saida, kuna Levina Kasabila, kuna Maua, kuna kina One Star, ni watu ambao walikuwa wanapeleka mziki wetu wa asili mbali sana. Lakini kutokana na kwamba sasa hivi hawana support na ni watu wanaotunga kazi nzuri, wanaimba vizuri, lakini hawana support.
Sawa sawa.
Imekuwa kwamba yani mtu anasema ah, bwana mziki wa asili nini? Na kuna sehemu unaweza ukapeleka nyimbo mtu akakuuliza ni ya nini? Ni ya asili. Mtu ah, bwana ya asili, ewe weka huko. Yani inakuwa haina support. Mimi ningeomba Watanzania, vyombo vya habari, kila mtu aweze kutupa support sisi waimbaji wa nyimbo za asili, kwa sababu huu ni mziki wetu. Tumeona kwamba anapokuja mgeni kutoka nje ya nchi, akifika rais hapa, wanaitwa watu wa nani wa nyimbo za asili. Lakini cha kushangaza hakuna msanii ana maisha magumu kama mwimbaji wa nyimbo za asili.
Wa asili.
Utakuta kama wale Mganda wale wanacheza pale uwanja airport, lakini ukienda kuangalia maisha yao ni mabovu, hafanani na kile kitu alichokifanya pale. Umeona? Kwa hiyo mimi naomba sapoti Mheshimiwa Rais, naye atuwekee nguvu. Nape waziri wetu tunampenda, atuwekee nguvu sisi wasanii wa mziki wa asili tuweze kufika mbali, kwa sababu unatambulisha nchi yetu na unakubalika sana nje ya nchi. Na kitu kingine ambacho tunakipoteza sisi kama Tanzania, sasa ukiangalia kama tuzo za Kora, hawezi wakachukua watu wengine zaidi ya mziki wa asili.
Kivu.
Kama na tumepata hiyo tuzo moja ambayo ni 2005 ilichukuliwa na Saida Karoli, na hakuna mwanamuziki mwingine amewahi kuingiza tena Tanzania, na ni tuzo kubwa sana. Juzi wameenda wamerudi mikono mitupu, kutokana kwamba biti wanazozitumia ni za nje ya nchi. Kule wanachokitaka ni mziki wa nchi yako, haijalishi unaimba Kimakonde, haijalishi unaimba Kizaramo, lakini mziki wa nchi yako. Na tunapojulikana kwamba mziki wa nchi yako ni traditional, kwa hiyo inabidi huu mziki tuusupport ili uweze tena kutuletea hadi tuzo za kuingia ndani ya nchi yetu.
Unakwenda kule na Ndombolo au Kiwanzenza wakati unaweza kumkuta kule Jibe Mpiana.
Unaenda unamkuta kule Koffi Olomide, unafanyaje?
Sasa haisaidii. Mzee mzima, umemsikia dada hapa anavyoongea?
Naam, naam. Nimemsikia na ni kweli anaonyesha ana hamasa ya kuifikisha nchi yetu sehemu fulani kwa mziki wa asili.
Sawa sawa, kwa sababu nyinyi watu wanamuziki wa Bongo Flava hata akija rais wa nchi gani hamwezi kuitwa. Aje Obama hapo utaitwa wewe na kapelo yako hiyo.
Mimi nafikiri tukiwa tunafanya vile vitu ambavyo viko real, lazima hata wakija hawa watu wengine viongozi wakubwa kutoka nchi nyingine, tunaweza tukawa tuna perform kwenye matamasha yao.
Kwa mfano kama wewe ni mwanamuziki wa Bongo Flava, huyu anaimba asili.
Naam, naam. Naam.
Si mbaya ukatengeneza wimbo, unaweza kutengeneza wimbo na huyu.
Ni kweli kweli.
Ndio.
Muziki ni mgumu.
Ndio.
Na wewe umetumbukia, umejipanga vipi kupambana na hao watu ambao sasa hivi wamelishika soko la muziki? Kama mwanzo uliniambia unajipanga kutengeneza nyimbo nzuri, vitu tofauti tofauti. Sasa kuna njia zingine ambazo watu wanazisema kwamba ili muziki utoke lazima uwe na pesa. Sasa
Ndio, ndio. Mimi nafikiri kikubwa Brother Zomboko ni pale ambapo inabidi unajitahidi kufanya kazi nzuri. Lakini pia mi binafsi Vidi kama Vidi sina uongozi ambao unaweza ukanisimamia naweza nikaa natengeneza vitu vizuri, lakini sina mtu wa kunishika mkono kunifikisha sehemu fulani kubwa zaidi licha mziki wangu mzuri ambao unaofanya. Kwa hiyo ninachokiomba Watanzania, ninachokiomba mdau ambao unasikiliza, unaangalia ITV, hawavumi lakini wamo, naomba support yako kwa lolote lile, nifikishe, ninyanyue, nifike sehemu fulani. Na mziki siku hizi ni biashara. Kwa hiyo mimi najua kabisa binafsi sitamwangusha kwenye hiyo biashara ambayo tutakuwa tumeingia makubaliano tuifanye. Kwa kama nitapata management, nafikiri nitafika sehemu fulani nzuri na nitajitahidi sana sana sana, yani nitafanya kadri niwezavyo niufikishe mziki sehemu fulani nzuri.
wewe unafanya muziki wa aina gani?
Huwa anachanganya, naangalia tu kipindi halisi kikoje. Nafanya Bongo Flava, lakini kuna kipindi utakuta nimefanya Afropop, kuna kipindi utakuta nimefanya mdundiko. Kwa mfano hii nitampataje ambayo leo hii tunaiongelea ni nimefanya mdundiko. Mdundiko mzuri kabisa, mdundiko wa kisasa.
Mdundiko wa kisasa kwa maana
Mdundiko wa kisasa ambapo unajua mdundiko wa zamani ulikuwa na vitu fulani, Lakini ili uendane na soko lilivyo, inabidi nifanye mdundiko. Naweza nikaimba kidogo watu wakasikia kwamba ikoje.
Lete maneno, ndio tunachokitaka sisi hapa.
Uzuri wa sura anao, anao, anao. Malingo ya kike anayo, anayo, anayo. Tabia za kale anazo, anazo, anazo. Mwendo mikogo anao, anao, anao. Siku namwona ye, haki ya Mungu na hapa. Kamoyo kalidunda dunda niliapa kumpata. Oh, siku namwona ye na hapa. Kamoyo kalidunda dunda niliapa kumpata. Ni mtoto wa Kitanga alivalia moja kanga, kanishika haswa ale jumba kachina le juu achina aga ava ada aga haya nao. Jamani kamoyo kanidunda kanidunda, ntampataje? Minawaza minawaza. Jamani kamoyo kanidunda, oh kanidunda, ntampataje? Minawaza nawaza. Jamani kamoyo kanidunda dunda kanidunda, ntampataje? Minawaza nawaza. Yeah.
Unajua mtazamaji wa ITV Super Brand, huyu ni msanii tunayemwangalia hapa ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza na sauti. Kuna watu wengi wanaimba, hata wanamuziki wapo wakubwa wanaimba, lakini hawana uwezo wa kucheza na sauti. Anaimba tu, ananyoosha tu kama basi la mwendo kasi, basi yeye hawezi kufika Magomeni akageuza arudi Tandale. Yeye anakwenda tu Ubungo Kariakoo, Ubungo Kariakoo. Kwa hiyo huyu ni msanii ambaye ana uwezo, njia anazo, sauti nimeona hapa amekwenda juu kwenye soprano, afu ameshuka chini kwenye baritone, anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo usimwache apite hivi hivi. Leo mimi hapa kipindi changu naita kipindi cha mafundi.
Kabisa kabisa, tunawaona watu wengi ambao
Na mafundi na
Tunashukuru sana.
wamepitia kwako. Mi ni moja ya shabiki ya mziki wa Mankide ambaye siku zote nimemuona siku ya kwanza akiwa hapa unaongea naye. Kwa hiyo kiukweli, na unaona kabisa kwamba amepitia hapa, hajapata tu zile sifa kwamba nilipita kwa hawavumi lakini wamo, kwa hiyo mimi ngoja nibweteke. Unaona kila siku inapoitwa siku anapata kitu kingine kizuri zaidi.
Anapanda juu.
Yaani unakuta ana improve kwenye vitu vyote, kwenye sauti, kwenye nini. Kwa hiyo ni mtu wa kujifunza. Kwa hali kadhalika hata sisi pia tukiwezeshwa, mimi nafikiri tukishakuwa mtu ameamua kuwekeza kwako, ameamua kuwekeza kwangu kwamba bwana kijana, nataka nikusaidie ili ufike sehemu fulani, utapata hata muda mwingi zaidi wa kufanya mazoezi, wa kujifunza vitu vingine vingi zaidi ili ufike sehemu fulani nzuri.
Unaweza.
Kwa hiyo kikubwa kiukweli tunaomba support yao sana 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 ili tufike sehemu fulani.
Na namba zenu zinapita hapa, watu wanaona, kwa hiyo mtapigiwa simu mpaka mtazichoka wenyewe.
Tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Unafanya muziki wa asili peke yake?
Hapana, mimi nafanya mziki wa asili na Afro pop.
Afropop.
Ndio. Ambayo kuna nyimbo kama 3-4 hivi kwenye album ambazo nimeziweka, nimeziimba ni Afro pop.
Hivi unasikiliza hawa wanamuziki wa Bongo Flava wanavyoimba?
Ndio nawasikiliza.
Unaziimba zile nyimbo zao?
Mimi kwa kweli nyimbo ambazo napenda za Bongo Flava, labda naweza wasije wakasema unampendelea dada yako kwa sababu umefanya naye kazi, lakini hapana. Ni kwamba aliimba nyimbo moja ya asili ya nani ya Bongo Flava ambayo nilipenda, ambayo ile Mpenzi Nakupenda. Ile kwa kweli nilipenda, ni nyimbo ambayo naipenda,
Si ya Kiswahili?
ni ya Kiswahili.
Hebu kwanza tuimbie kwanza nyimbo ya Kiswahili, watu wasikie kwamba Kiswahili anaimbaje. Maana anaweza kujua hapa.
Mpenzi nakupenda, mpenzi nakupenda, mapenzi sio kila kitu. Mpenzi nakupenda, mapenzi ni uamuzi wa mtu. Mimi nashukuru mama, unajua hilo, tusidanganyane, mapenzi sio ya mtu. Tusidanganyane, mapenzi siri ya mtu. Mpenzi nakupenda, hey, hey. Mpenzi nakupenda, mapenzi sio kila kitu. Mpenzi nakupenda, mapenzi ni uamuzi wa mtu.
Nimefurahi sana ulivyoimba chini.
Kumbe unaweza kuimba hata nyimbo za sauti ya chini zile.
Ni kweli mimi naimba nyimbo za chini, ila kuna wimbo mmoja naupendaga wa Saida, naupendaga sana, unaitwa Mimi na Wewe Tumetoka Mbali.
Hebu tuimbie kwanza.
Mimi na wewe tumetoka mbali, mimi na wewe tumetoka mbali. Kwa nini wambea wawe watutenganishe? Kwa nini wambea wawe kikwazo cha penzi letu? Umbea mbaya, umbea mbaya ni sumu ya mapenzi. Umbea mbaya, umbea mbaya ni sumu ya mapenzi. Ndoa yangu iko mashakani, shauri ya umbea, shauri ya umbea, mimi na wewe. Nilijua toka mwanzo wambea ndo wabaya wetu. Nilijua toka mwanzo wambea ndo wabaya wetu. Hawataki kutuona mimi na wewe tukipendana, wanajifanya wema, kumbe ndo wabaya wetu.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia, unamuona dada, sauti kali, sauti yenye uwezo kabisa. Kama unajua Saida Karoli alivyoanza alikuwa na sauti kali kabisa, alafu watu akatengenezwa.
Sana.
Unajua muziki ni ufundi, akatengenezwa akaambia shuka kidogo.
Mtu anatengenezwa Omunyamuro.
Umesema wimbo wako unaitwa Omunyamuro.
Ni kazi ambayo nimefanya kwa Shedi Clever. Shedi kwa kweli anafanya vizuri nyimbo imesimama. Ila video nimechukua tu mtu kutokana na kwamba uwezo mdogo, nikachukua tu mtu kwa sababu nilitaka Anskana ndo aishuti, lakini uwezo haukufikia pale.
Uwezo. Hebu waambie kwa hebu ongea Kihaya jamani, ndugu zangu mnisaidie hata nipate video nzuri, kwa sababu wimbo nimeutendea haki. Wahaya watakaosikia, unajua Wahaya wana pesa na wana uwezo kukusaidia.
Ni kweli.
Hebu ongea sasa lugha.
Batata na bamawe inywe abaino buwezo bwokupasa kunsaidianisha bamunsaidie ili tutanaga muziki gwaitu gwa Bukoba gubase kugobara, tugutangaze nkoko Saida yatangaize omuziki gwa wenene gukagubara gukatutambulisha. Nanye ninyenda easili yaitu etafa ntambulishe omuziki gwaitu gubera.
Sawa sawa. Na mimi ngoja nikuombe jamani, wa Tanzania mumsaidie huyu dada apate video nzuri, kwa sababu ametengeneza wimbo wenye asili ya Kitanzania. Kwa hiyo Watanzania wenzake basi mumsaidie apate video nzuri. Video itapotoka nzuri, itapokwenda kama alivyosema, ikienda Kora Kora, tumepata sisi award moja ya Saida Karoli, hatujapata tena nani ndoto.
Ndio. Saida Karoli.
Kama hakwenda Saida, kama hakwenda huyu, kama hakwenda Wane Star, kama hakwenda wengine, lakini Kora na Mlege haiwezekani.
Basi. Alafu kitu kingine ninachoomba kwamba wasisite kunisaidia. Kwanza mimi sio mzigo. Kwanza najua kuimba, pili najitambua, tatu nimesajili katika Baraza la Sanaa BASATA. Nimejisajili na kibali, tayari niko vizuri. Na maana wewe unaponibeba sio kwamba umebeba mzigo kwamba uanze na moja, hapana. Ni kwamba nimeishafika mbali.
Kama chura kishapigwa teke tayari.
Ehe. Shafanya usajili COSOTA, BASATA, ni msanii ambaye inatambulika sasa hivi kisanaa Tanzania kupitia sheria yetu iliyotungwa na Bunge la mwaka 1984.
Sikuwezi.
Ndio.
Bana, unaiona nafasi gani ya wewe kufanya muziki na mtu ambaye anaimba lugha kama huyu? Unafikiri muziki wako unauona utakuwa wapi? Umetengeneza wimbo wako wa Kiswahili, alafu unamchukua na dada unaambia bwana mtilie nyama ya kilugha. Unauona wapi huo muziki wako?
Mimi nafikiri utakuwa ni mziki moja mzuri sana kwa sababu unakuwa kwanza umeteka mashabiki wa aina mbili. Umeteka mashabiki wale wanaopenda mziki wa asili, pili umeteka mashabiki wale wanaopenda bongo flava ya kawaida. Kuna nyimbo nyingine nimefanya ambayo hiyo nyimbo nimechanganya na lugha ya Kingoni, japo mimi sio Mngoni. Kuna mtu tu kanielekeza kwamba hapa naimba hivi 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 hivi, nikachanganya na lugha ya Kingoni. Kwa wale ambao yani wakati nafanya mazoezi, wamejaribu kusikiliza, yani wamependa sana hiyo kitu. Sasa nafikiri ukimpata dada kama huyo ambaye anafanya Total ile asili.
Ushaurekodi? Ushaurekodi bado?
Uko studio.
Basi hautakiwi kuimbwa, watoto wakauchukua.
Ni kweli uko studio. Kwa hiyo
Kwa hiyo nafasi si ipo dada hapa, unamwacha apite tu hivi hivi.
safari moja uanzishe nyingine. Kwa kuwa tumekutana hapa, mimi nafikiri tutafanya mambo mengine makubwa zaidi. Na kikubwa kiukweli watu wanyoshe mkono, watu support. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ambapo kwa mfano kama mimi unaweza kumpata kwa mtandao wa Instagram unapata kwa vidi_mb_. Kwenye
Hivi mtu kweli akiangalia, mbona umeweka jina gumu kabisa, mtu hayo maandishi kuyasoma si.
unajua unaposema underscore unasema tu videshi, vidi-mb dash. Kwenye upande wa Facebook VDMB wa Tanzania unanipata. Ukitaka kupata video zangu na shows tofauti tofauti ambazo nimefanya ziko YouTube, ambapo ukiingia ukaandika VDMB, either nitampataje hii nyimbo mpya VDMB nitampataje, unapata nyimbo zangu, video zangu ziko pale na show. Kwanza ukiandika tu vidi utakuta kuna nini imekuja pale na shows na vitu tofauti tofauti.
Jua wa kimataifa ukiziandika unaandikaje na wewe?
Mimi kwenye Instagram unanipata Just the African Lady. Nani Facebook unanipata kwa Jasmine Kokwenda. Alafu namba zangu za simu.
Namba za simu hazina shaka zinapita tu.
Okay.
Watu wanaziona hapa zinapita, wala usiwe na shaka nazo.
Okay.
Huyu nimemuuliza kuhusu yeye kwa muziki asili. Unafikiri labda siku umefanya collab wimbo mmoja na Diamond Platnumz au na Ali Kiba, hawa wana muziki wakubwa kabisa.
Ndio. Ndio.
Unauona uko wapi muziki wako ambao umefanya na Diamond au umeufanya na Ali Kiba?
Mimi ukinikutanisha na star siogopi. Kwanza huwa najiamini, alafu kuna vitu na ninavyozidi kufanya zaidi kwamba niwe kama yeye. Pale naonyesha kiwango kikubwa. Kwa hiyo naona kwamba nikikutanishwa na mtu kama Diamond nitafanya vizuri sana na nitaimba vizuri.
Kwa sababu na hakika wewe ukifanya show na mwanamuziki yote mkubwa unaweza, kwa sababu hakuna hawa wanamuziki wa bongo wakubwa, hakuna mwanamuziki yoyote alofanya show iliyojaza watu wengi kama uliofanya wewe ukiwa na Saida.
Naweza kabisa. Na
Kwa hiyo watu unaona, maana ulikuwa unasema mwenyewe watu wamejaa mpaka miguu inatetemeka, unafikiri hawa watu wanakuja kunivamia?
ndio mguu inatetemeka. Na pia nimefanya kazi na wasanii wakubwa, kwa sababu pale mnakuwa mna wasanii wakubwa pale. Tuna Chameleone, tumefanya kazi na Chameleone tukiwa na Bebe Cool, akina Lagadi, umeona akina, yani tumeshapanda stage kwa kweli, hawa wa Kongo hawa tumeshapanda nao kwenye stage, akina Werrason tena kama ile ya nani ya Kola, Werrason alikuwepo.
Kina Jibe Mpiana, kina Werrason.
Kwa hiyo akina Shegi, kuna kazi ambazo tumeshafanya ambazo zina wasanii wakubwa kabisa kwamba mimi siwezi kuogopa. Umeona Na uzoefu kwa kweli, na uzoefu.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV Super Brand, unayetaka kumsaidia huyu dada, ana njia ambayo imeshanyooka. Wewe ukitia pesa tu, basi lazima mgombee pesa mbele. Pesa itapatikana kwa sababu humuelekezi kwenda London, humuelekezi kwenda Washington, humuelekezi kwenda South Africa, humuelekezi kwenda Burundi, humuelekezi kwenda Rwanda, humuelekezi kwenda Uganda, humuelekezi kwenda mkoa wote wa nchi yetu hii ya Tanzania. Cha ajabu huyu dada hajatoka safari zote hizo. Sijui sababu alikuwa mgongoni kwa Saida Karoli, lakini na uhakika leo ameonekana katika kipindi cha Hawavumi Lakini Wamo. Safari yake ya kutoka ndiyo imeanzia hapa. Mtazamaji wa ITV, nimeongea nao mengi sana hawa wasanii ambao niko nao leo hapa. Hapa bwana, kuna kipengele kimoja kinaitwa Funguka na ITV, Funguka na Hawavumi Lakini Wamo. Nimekuulizeni maswali mengi sana. Kuna kitu hamjakiongea, labda katika maswali yangu sikuwauliza. Kwa hiyo ukiondoka usije ukajuta. Hii ndio sehemu yako sasa ya kuongea yale unayotaka kuongea. Imba kipande alafu funguka unachotaka kuongea.
Nipe kidogo nionje, nipe nionje, nipe kidogo nionje, nipe nionje, nani ajui utamu wa penzi? Nani ajui utamu wa penzi?
Yo, it's your boy Vidboy VDMB wa Tanzania. Kikubwa kabisa cha kuongea, kikubwa ninachofunguka ITV. Kwanza naomba nishukuru timu nzima ya Hawavumi Lakini Wamo. Kiukweli mimi nishukuru sana. Kitu cha pili naomba nishukuru sana watu waliofanikisha. Unajua kuna watu walikuwa na baada ya kuambia mimi nimepigiwa simu inabidi niende ITV. Wakana wanasukuma, kijana nenda nenda nenda. Kuna brother wangu anaitwa brother Ndunguru, brother Thabiti. Kitu cha tatu naomba niwaombe wadau. Naombeni mnishike mkono nifike sehemu fulani. Nitajituma na waahidi nitajituma zaidi ya maelezo ili niweze kufika sehemu fulani nzuri. Ndo ya kwangu makubwa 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 ninayoyaomba.
Shukrani. Umeniambia wewe unaimba lugha ngapi?
Lugha nyingi naimba, lakini kuna nyimbo ambayo nimeimba ina Kiswahili na Kiganda. Ndio.
Kwa hiyo wewe hata collab na mtu kama Chameleone hivi alikupi shida.
Naweza kufanya.
Basi tuimbie nyimbo yako hiyo ulimba Kiswahili na Kiganda, afu tuimbie na nyimbo ya Chameleone kidogo ili umfurahishe Mzee Abdalla Haji pale mpiga picha, kwa sababu yeye ni nazi la kugalagala la Chameleone.
Ndio. Okay.
Alafu utafunguka sasa, utaongea nini ambacho unakihitaji.
Okay. Nimepata mpenzi mimi Facebook, Twitter. Nimepata mpenzi mimi Facebook, Twitter. Ayagaro mukwano, oh baby ayagaro mukwano. Ayagaro mukwano, oh baby ayagaro mukwano. Akihisi kunimisi mimi huwa tuna chat. Akihisi kunimisi mimi huwa tuna chat. Oh baby nimebaki lori. Oh baby nimebaki lori. Oh baby nimebaki lori, nimebaki lori, nimebaki lori. Alisema atakuja nyumbani nchini Tanzania. Alisema atakuja nyumbani nchini Tanzania. Kuwaona wazazi wangu, kuwaona marafiki zangu, kuwaona na ndugu zangu. Baby nimebaki lori. Kuwaona wazazi wangu, kuwaona marafiki zangu, kuwaona na ndugu zangu. Baby nimebaki lori. Oh mama kipepe oh. Oh mama kipepe oh, kipepe oh oh oh. Kipepe oh oh. Napenda sana Chameleone.
Mwaka ulishafanya naye stage moja.
Ndio, nishafanya kazi stage moja na yeye Kampala na Bukoba.
Kwa hiyo unajua pilika pilika zake.
Nazijua kwa kweli ni mtu naye mkubali sana. Yaani hapa duniani namkubali sana sana Chameleone.
Aya, funguka sasa.
Mimi kwa kweli ambacho kitu nafunguka na waomba Watanzania wote kwanza mnisapoti. Naomba msaada wenu. Na waomba watu waandaaji wa show muweze kunisapoti na mimi niweze kupiga show kubwa, nizunguke mikoa, nitangaze kazi zangu. Pia kuna matamasha mengi yanayoandaliwa, na waomba watu wa kampuni za bia, sisi tupo kwa ajili ya kufanya hizo kazi. Naomba mnipe support, mnipe kazi. Pia naomba niwashukuru ITV ambao wameweza kunipigia simu na kunifikisha hapa ili kipaji changu kiendelee kujulikana na kukisapoti. Hapa ni kwamba wamenisapoti vibaya mno, yani mimi nashukuru sana. Tatu, napenda nimshukuru dadangu Saida Karoli ambaye ndio alikuwa mwalimu wangu na kunifikisha hapa nilipo. Na maana nikipata tena mwalimu zaidi ya huyo tafika mbali sana. Namshukuru sana.
Aya. Mtazamaji wa ITV Super Brand, habari ya dunia. Nilikuwa na wageni wangu hapa ambao wana uwezo wa kuimba na wana uwezo wa kujieleza. Ni wasanii ambao wamekamilika kweli kweli. Sauti zao ni nzuri, ni watunzi wazuri na wamekamilika kwa kila kitu. Ombi langu, usiwaache hawa wapite tu hivi hivi, kwa sababu hii ni hazina kwa nchi yetu hii ya Tanzania. Tusipothamini chetu, hakuna mtu ambaye anaweza akakithamini kitu ambacho si chake. Naitwa Rajab Zomboko na kusihi usiondoke. ITV na vipindi vingi na bora kabisa, kwani ITV ni habari ya dunia.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.